Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana.
Kabisa ambavyo vinatakiwa kuwa tayari kwa ajili ya kutengeneza sabuni yetu ya kipande iliyo bora na safi kabisa. Okay, kitu cha kwanza kabisa hapo tuna ndoo ndogo kama mnavyoona hiyo. Humo ndani kuna caustic solution ambayo tushachanganya tayari na imekaa masaa 24 na zaidi. Iko tayari kabisa kwa ajili ya kuchanganya na mchanganyiko mwingine. Haya ni mafuta ambayo tutatumia sisi kuweza kutengenezea sabuni yetu ya kipande. Okay, mafuta ni kiungo muhimu muhimu sana. Bila mafuta basi huwezi kutengeneza sabuni yako ya kipande. Lakini pia tuna chombo ambacho kiko wazi. Hiki ni kindoo kidogo actually kulingana na kiasi cha mafuta au kiasi cha sabuni ambayo unataka kutengeneza. Lakini pia tuna muuzani hapa tutatumia sisi kupima uzito wa caustic soda na bidhaa nyingine ambazo tayari sisi tulishapima. Kinachotakiwa sisi ni kuweza kuanza process mara moja. Okay, basi baada ya hapo tutakuwa na moldi. Of course kicho ni kijiko, hiyo ni dropper ambayo tutatumia sisi kuweza kuweka kama perfume hivi kama unavyoziona hapo, hizo ni perfume. Lakini pia tutakuwa na hii hapo ni ya kukorogea. Hiyo ni mashine ndogo kwa ajili ya kukorogea ambayo inaitwa ni hand mixer. Inasaidia sisi kuweza kuchanganya vizuri mchanganyiko wetu na uweze kuwa mchanganyiko ulio bora kabisa. Inatumia umeme, kwa hiyo itatusaidia sana sana. Lakini pia tuna mold kama unavyoiona, hiyo ni mold ambayo ni kama laba fulani hivi ambayo itatusaidia sisi kuweza kuweka uji wetu ule na ukaweza kuchanganyikana vizuri na uweze kukaa vizuri na hatimaye tuweze kupata kipande kizuri cha sabuni ya kipande. Kwa hiyo hiyo ni mold ambayo unaweza kutengeneza kutumia box la mbao la kawaida au kutumia box la kawaida kuweka nailoni ndani. Kwa hiyo inategemeana na mold gani ulionayo kwa muda huo nyumbani kwako. Kwa hiyo hiyo ni mold kama nilivyokueleza mwanzo, na itakuwa ni nzuri kabisa kwa ajili ya kugandishia sabuni yako. Okay, tuna measurements zetu hapo, hivyo ni vipimo kama unavyoviona, tutavitumia sisi kuweza kutengenezea sabuni yetu ya kipande. Kama utahitaji vipimo zaidi, basi unaweza ukapata kitabu chetu ambacho tumeandika vipimo vingi kabisa vya kutengeneza sabuni yetu ya kipande.